Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi wa nuthni alayhi alkhayra kullahu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nabiyyan ataahu Allahu shaja'ata Musa wa shafaqata Harun wa 'azmata Sulaiman wa iqdama Daud wa bawasata Yahya wa rahmata Isa wa sabra Ayyub. Balagha al-ula bikamalihi kashafa ad-duja bijamalihi wa 'azmat jami'a khisalihi sallu alayhi wa alihi. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin. Sallim ala sayyidina Muhammadin fin nabiyyin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharaf al-azim. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Ndugu zangu Waislamu, almu'minu fil masjid kasamaki fil ma, muumini akiwa msikitini ule utulivu na raha anayoipata ni kama raha anayoionja samaki akiwa ndani ya maji. Samaki ukimtoa kwenye maji hana raha, bali hupata kifo. Haqqan mu'minun haqqun, muumini wa kweli akitoka nje akiingia msikitini, presha zote za dunia anasahau. Ndo waja wema waliopita, ilikuwa mtu hufanya haraka ili apate kukimbilia masjid, afanya pirika zake kwa haraka haraka apate kukimbilia msikitini. Walmunafiqu fil masjid, lakini mtu ambaye akiwa ndani ya msikiti, katair, kama ndege tena akiwa ndani ya kiota, japo ni chake lakini hana raha nacho, kwa sababu haya mambo ya dini haya, kusikiliza nasaha, kusoma uradi, tilawati alquran, iqamati sala, alhajj wazaka, Wasaumu shahr Ramadhan, a'mali lislam, Mwenyezi Mungu ndani yake ameziwekea ladha, ameziwekea utamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema dhaka halawatal iman, hapo ndo mtu anaonja utamu wa imani. Innal imana la halawatun, imani ina utamu, tena utamu mkubwa sana. Na watu wa dunia wote ni mafukara, kama wataondoka duniani wasipate utamu wa dunia, ambao utamu wa dunia ni dhikrullah. Ahla dhikr ni kumtaja Mwenyezi Mungu. Kumtaja Mwenyezi Mungu kuna mambo mengine ni kutamu mno, dhikrullah. Na haya yote haya yanapatikana kufungamana na msikiti. Embo nikuulize swali, kama usiku wa jana usiku mzima sahar umepitisha qiyamu laili, tahajjudi na kurukuu na kusujudu, usiku mzima hukulala umesali. Angalia asubuhi unavyoamka, unavyojifili wewe, unahisi raha, tena unahisi kama uwaambie watu nimesimama usiku, lakini unasema antaharibu ikhlas yangu na ibada yangu, unapata ladha. Ukijihisi umehitimisha Qur'ani, umesoma sehemu kubwa, unafili vipi wewe? Ukijihisi leo nimemswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, wallahi ukiwa muumini kuna raha inapatikana. Basi hata sisi duati tunaolingania dini, ukiambiwa leo ni zamu yako kufanya bayana, iko raha inapatikana. Ukiambiwa leo ni zamu yako utakuwa khatibu katika masjidi fulani, kuna furaha inapatikana. Unasikia raha, unajiandaa mapema. Innal imani la halawa. Japo msikitini waambiwe tututilie dua, basi ukaomba dua pia unasikia raha. Yani kushare na kushiriki katika mambo ya dini kuna ladha, lakini msiba mkubwa, utapata ladha kama Mwenyezi Mungu kakupenda. Lakini kama Mwenyezi Mungu hana mapenzi na wewe, unakosa ladha katika vitu hivi. Huwezi kuona ladha ya kuja msikitini japo kushakuwa mtu mzima. Hapa wameondoka zao. Lakini mwingine utakuta hakuna hata amal, asema sasa niende wapi na utu uzima? Anakaa msikitini, anahisi utamu, anahisi ladha. Yule ambaye rehma ya Mungu si nyingi kwake, hata imamu akisoma japo sura fupi tu anakasirika kwamba anatuweka muda wote. Maana yake nini? Kwani hakuna sura nyingine mpaka asome tabbat yada abi lahabin wa tabba, na tabbat yada anaiona ni refu. Lakini mwenye ladha, imamu asoma suratu Waqia nzima, idha waqa'atil waqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba khafidhatur rafi'a idha rujjatil ardu rajja wa bussat. Anasoma, mbona umesoma kidogo, umeenda haraka haraka. Wako baadhi ya watu anataka imamu awe tul kunuti, asome kirefu, so anahisi ile ladha. Angalia Saad bin Abi Waqqas radhiyallahu ta'ala anhu alivyoonja utamu wa imani. Mamake alimwambia irji an dinika, hii dini uliokuwepo mimi hata siielewi, toka katika dini yako. Lakini kama hutaki kutoka, basi mimi nakuahidi sili wala sinywi, na nitakaa pale juani hata tataayara, mpaka upate aibu, upate fedheha kwa wenzio kwamba eti kamwacha mpaka mama yake kafa hivi hivi. Mama akakaa, akaketi siku ya kwanza juani, siku ya pili, siku ya tatu. Watu wanamwambia Saadi, bi mkubwa huyo atakufa huyo, ujue bibi huyo, mama huyo, Saadi mama huyo.
Akamsogelea mama yake, ambia ya ummi, mamangu nakuambia, fakuli washrabi waqarri aina, kula alafu unywe, opoe nafsi yako. Wa in akalti wa in lam taakul, ila kama utakula au utasusa usile, lan audu ila dini Muhammad, mimi sitoki katika dini, nimeshaonja utamu wa imani, tena nitakuangalia ukifa. Tena akamwambia kubwa, hata ungekuwa unamiliki roho 100, nafsi 100, ningetizama takhruju nafsan nafsan, moja baada ya nyingine inatoka inateketea, lakini mimi siwezi kurtadi. Dhuktu halawata limani, shaonja utamu wa imani, imaniyat. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akiwa mja wake hakumpa rehema yake, haya mambo ya dini kwake yanamzingua hasa, hapati ladha, hapati raha, hapati utulivu, hapati starehe yoyote. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kutudumisha katika vikazi kama hivi, vikazi vya dini na kufungamana na misikiti ili tukapate kivuli cha arshi ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, ya Rabbi. Na pengine mkaona tunachelewa, lakini sisi ndio tunawahi. Vikao hivi vilivyoonekana fadhila yake, Nabii Allah Daud alisema, ya Rabbi, kama nitatoka katika kikao cha dini bila udhuru, basi miguu yangu ivunjike. Walivyoona thamani, kwa sababu vikazi vyenyewe hivi vinang'ara kwa wakazi wa mbinguni. Malaika wanatelemka na wanatufunika kwa mbawa zao, na rehma na sakina inatelemka katika vikazi kama hivi. Hakuna kikao duniani bora kama kikao cha dini. Kwa hiyo ukikaa msikitini kabisa, tia nia ya itikafu, japo umekuja muda mchache, sema nawaitu sunnati itikaf madumtu fi hadha almasjidi lillahi ta'ala. Nakaa itikafu mimi ni kitu muhimu sana. Leo Waislamu, siku ya jana tulizungumzia chozi la mwanamke ambalo linazunguka katika dunia. Ilikuwa ni mada pana, lakini tuliimaliza, tulizungumza katika Masjidi Taqwa. Leo hapa Madina Allah ma huwa asbabu nasr, ni zipi sababu za kunusuriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na bila shaka wote tunahitaji nusra, na Mwenyezi Mungu ndo ana ushindi, ndo anayenusuru. Katika sura Inna Allaha, hakika anasema waman nasru illa min indillah, kuna kunusuriwa isipokuwa nusra inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Nusra na msaada wake unatoka kwake. Waman nasru illa min indillah. Na kwa nini utoke kwake? Inna Allaha azizun hakim, kwa sababu anazo pawa hizo, anazo nguvu hizo, nusra. Na sehemu nyingine ambia Mtume, wayansuraka Allahu nasran aziza. Na aya nyingine ni nyingi, idha jaa nasrullahi wal fathu. Na aya nyingine tumeiona, ya ayyuhalladhina amanu in tansurullaha yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Sasa leo tuzungumzie nusra, na kama ziko sababu za kupata nusra ni muhimu tuzikimbilie, kwa sababu Mola wetu sio fakiri. Mwenyezi Mungu ana kila kitu na ameahidi ushindi na ameahidi nusra, na si maskini wala si mchovu, ila Ibilisi anaahidi ufukara na machafu. Mwenyezi Mungu anaahidi rehma na maghfira. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati alivyomtoa baba yetu Adam peponi, neno haya kumwambia Adamu, ihbitu minha jamia fa imma ya'tiyannakum minni huda Tokeni hapa katika bustani tena nyote na mkeo, nendeni mpaka ulimwenguni mkaanzishe maisha mapya. Lakini huko ulimwenguni nitakuleteeni dini yangu. Fa imma yatiyannakum minni huda, nitaleta uongofu huda. Faman tabia hudaya, atakayefuata ule uongofu, atakayefuata ile dini, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hatakuwa na hofu, hatakuwa na huzni. Hapa kiumbe wa mwanzo Adam, Mwenyezi Mungu anamtangazia huda, instruction, nidhamu ya maisha, anamtangazia dini. Wallahi ndugu zangu Waislamu, niazimeni masikio wazee kwa vijana. Anayetaka kunusuriwa, anayetaka mambo yake yaende, basi kila jambo liko ndani ya dini. Anayetaka kubarikiwa uchumi, basi uchumi uko ndani ya dini. Anayetaka kufunguliwa afya, swiha, elimu, vyeo, martaba, basi vyote viko ndani ya dini. Na Allah ameahidi atakayeshikamana na dini kwa kiasi kikubwa atafanikiwa. Kwa hiyo nataka kusema ndani ya Uislamu tuna rasilimali, lakini cha ajabu hakuna watu wanaoishi kwa mateso na maisha magumu na tabu na dhiki na unyonge kama Waislamu. Lakini Allah asema la tahinu wala tahzan antumul alauna. La tahinu, msiwe wanyonge, wala tahzan, msiwe na huzni. Utaacha kuwa mnyonge wewe hujala, utaacha kuwa na huzni, hata mke huna wewe, hata kazi huna. Antumul a'launa, ili neno antumul a'launa, kweli tuko juu. Man akhtaa tariqa dhalla. Hata ukiambiwa hii njia ukipita utapata madini, utapata pesa, lakini ile njia ukiikosea huwezi ukapata. Hata kwenye simu uambiwe tumekutumia pesa, lakini huijui password yako, hujui namba ya muamala, namba ya siri, huwezi kupata. Sasa sisi dakhalna fil Islam, tumeingia ndani ya Uislamu, tumeushika Uislamu, lakini Uislamu tuloushika hatujui thamani yake, hatujui tuutumie vipi Uislamu tupate kutoboa. Kwa hiyo tuko ndani ya dini, lakini kila siku zile ahadi za Mwenyezi Mungu hazitupati. Na wallahi as-salafu salih, hawema waliopita, hakuna hata mmoja alipitisha maisha bila kuipata ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haijawahi kutokea karne, labda karne yetu hii. Tumeshuhudia miujiza, tumeshuhudia makarama, tumeshuhudia makaburi katika wema waliopita, na walikuwa wakifanya mambo makubwa wazi wazi kabisa. Ndio maana zilikuwa hizo ni za sasa ile dini iliyowanusuru katika mambo mengi, Allah sema walaqad nasarakumullahu fi mawatina kathira wa yawma Hunain, hakika Mwenyezi Mungu Muhammad amekunusuru sehemu nyingi, area nyingi, hata mpaka siku ya vita vya Hunaini Mwenyezi Mungu amekupa ushindi. Mwenyezi Mungu ahadi yake ni pesa jamanini, ahadi yake ni maisha mazuri, mnielewe hivyo. Hata mtume maisha anaoenda nayo kajitakia kwa kutosheka kwake, lakini alipewa khiari, anasema khayyarani Allahu an akuna malikan wa nabiyya, malikan wa nabiyya. Mwenyezi Mungu alinipa fursa akaniambia, unaonaje wewe tukufanye mfalme? Unajua mfalme ni mwenye kila kitu, uwe na ngamia, uwe na majumba, uwe na wake wengi, uwe na watoto. Khayyarani Allah, huyu ni mtume wa Allah. Yaani watu waliupokea Uislamu hivyo.
Na hata watu waliokuwa wakija kusilimu kwa Mtume, ile nusra ambayo Mwenyezi Mungu kampa naqdan kesh, walikuwa wakisema jamani, halumu ila Muhammad, kimbilieni kwa Muhammad kama mnajua Muhammad ni mtu ambaye anatoa, wala yakhsha alfaqra, haogopi hata kufirisika, anatoa. Si mnasoma nyinyi katika vitabu vya sira, kana la yaruddu yadi sail, alikuwa harudishi mikono mitupu anayemuomba. Hata mashehe wa hapo kati walikuwa ukuja lazima akupe, hawezi kukurudisha mikono mitupu. Ulama, mashehe waliopita ilikuwa wao ndo wa kuombwa na wanatoa, lakini leo mashehe wa leo ndo wanaomba. Na jambo la kuomba si jambo lenye kufaa, si jambo la heshima, bali heshima ya muumini ni kukinai na vya watu, ni kuonekana kwamba hatujanusuriwa sisi bado. Ndo mwenyewe alisema tukiingia katika dini hii, asema udkhul fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaitan, ingieni katika Uislamu jumla jumla, msifuate nyayo za shetani. Mimi na wewe tumeingia nusu nusu na ushetani ndani yake tunao, utapataje nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ala anna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun, marafiki wa Mwenyezi Mungu hawana hofu ya maisha, ya maradhi, ya unyonge, wala hawana huzni ya lolote lile. Mambo yao siku zote yanakuwa ni supa, na wao ni Muhammadin wa suhuba, Muhammad na jamaa zake. Nani anasema mimi katika Uislamu nimeingia mzima mzima? Kwa jina tu. Kuna mambo yanahitajika katika Uislamu na haya tusimame nayo tuone kama nusra ya Allah itakosekana, na nitayataja leo. Tumechoka mabwana. Ufukara tuliokuwa nao kila siku ndio unaotusababisha tuzidi kumkosea Mwenyezi Mungu. Tunaiba, tunasengenya kwa sababu ya unyonge wa maisha tuliokuwa nao. Mtu akiwa nacho tunaona jambo kubwa, tunamteta, tunamsujudia. Kwa nini tumsujudie? Yeye Mungu wake nani na we Mungu wako ni nani? Kapataje? Mungu kakusahau, kapitaje? Ndio maana watu waliopita walikuwa wakiona Uislamu ni dili, kwa hiyo wao walikuwa wanashindana nani atakuwa na Uislamu zaidi. Na Allah akasema watu washindane, fastabiqul khairat, shindaneni katika kheri, falyatanafasil mutanafisun, washindane wenye kushindana. Mtu alikuwa akishindana, kwa nini fulani ni mujabu daa, kwa nini dua zake zinakubalika, nifanyeje niwe zaidi yake? Mpaka sahaba kubwa alikuwa akishindana, kwa sababu anajua huku ndo kutisua maisha ya dunia na maisha ya akhera. Walivyopata nusra ya Mwenyezi Mungu, walikuwa hata muda wa kuomba dunia huona aibu tena. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Zote hizi ni ahadi za Allah. Atakayemtegemea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humpa njia ya kupata kila anachokitaka. We mwaka wa 20 unataka mke tu, hutaki mengi, hupati. Unataka nyumba, hata kiwanja huna. Hizi aya hizi si zimeshasemwa, na tukisema sema sadaqallahu alazim, amesema kweli Mwenyezi Mungu, na itabakia kweli, isipokuwa tumeruzi. Sasa leo kwa nini tusijulishane kitu ambacho hichi ukikifanya Mwenyezi Mungu atakunusuru kwa kiasi kikubwa sana. Nusra na msaada wa Allah haukuachi. Nusra na msaada wake Allah haukuachi. Uislamu ni kama ndege. At-tair, ndege ana mbawa mbili, na akizikunjua zile mbawa zake ndio unakuta anaanza kupaa, anaondoka.
Yule ndege ukimkata ubawa mmoja hawezi kuruka na ashapoteza mwelekeo. Sharti awe na mbawa mbili. Na Uislamu wetu sisi, mbawa ya mwanzo ibadat. Inna salati, hakika ya sala zangu, ibada jismia, ibada za kimwili zote hizo. Wanusuki, ibada amalia, ibada zote za kimwili zote, za kimatendo zote. Yani jambo la mwanzo, kwanza kabisa binadamu ajipambe na ibada zote, isiwe amri ya Mwenyezi Mungu mbele ikampita, yani asikubaliane na jambo hilo, ajipinde katika kila ibada, sala zake kwa ukamilifu, funga zake mpaka za sunna na wafili za kujipendekeza, usiku akasali, akafanya adhkar. Hili ni jambo la kwanza, au huu ni ubavu wa kwanza? Yani ukutwe katika ibada zako uko sawa, huno swala za kujidonyoa donyoa swala, yani wewe swala tano kwako ni jambo la uhakika, nusra ya Mwenyezi Mungu inakufuata. Jambo la pili, ili upate mbawa ya pili, ni dini na harakati na juhudi ya dini. Sasa kuharakika kwa sababu ya dini ya Mwenyezi Mungu. Mtu yoyote atakayefanya juhudi ya dini, huyu amefanya jambo kubwa, kwa sababu tokea zamani za kale Mwenyezi Mungu aliwapa watu dini, hakuwapa juhudi ya dini, aliwapa viongozi wao, aliwapa mitume wao. Kwa hiyo mitume wakao watukufu kuliko watu wote. Lakini zama hizi za mtume huyu wa mwisho, sharafa yake na heshima yake sallallahu alaihi wasallam, ile kazi ya mitume alayhi salatu wassalam kawapa mpaka raia wake. Ufikiri ni jambo dogo hili? Ndio maana sisi tuka khaira umma ukhrijat linnas, tumetolewa kwa sababu ya faida ya watu. Na aya kama hizi za kuelezea harakati ya dini zimetajwa, kuntum khaira ummatin yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Lipatikane kundi kufanya harakati, kuamrisha mema, kukataza mabaya, wala si kazi ya mtu fulani, kila mmoja. In tansurullaha, mnusuruni Mwenyezi Mungu, teteeni dini yake, kwa sababu hii ni bidhaa, ni biashara. Dini Mwenyezi Mungu kaiita ni business yake, na kila biashara hutangazwa. Leo hii wewe ukiwa mfanyabiashara mathalan kama Bakhresa na wengine, sijui Bill Gates, wote matajiri tunaowajua katika ulimwengu na walokuwepo katika nchi yetu ya Tanzania, ukiwa wewe ni sehemu kubwa unatangaza biashara zake, atakupenda na hatotaka kukupoteza kwa sababu unaiokoa biashara yake. Hakuna tajiri zaidi ya Allah. Mwenyezi Mungu anawapenda watu ambao wanatetea dini, wanafanya harakati ya dini, na wote akawapa nusra za hali ya juu kabisa. Nabii Allah Ibrahim Khalilullah. Nabii Ibrahimu ana mambo mawili. Anakuja Sayyidina Jibril anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, limadha ittakhadha Allahu Ibrahim khalilahu wattakhadha Allahu Ibrahimu khalila. Kwa nini Mwenyezi Mungu kamfanya Nabii Allah Ibrahim kumfanya kipenzi? Kitu cha mwanzo, liit'amihi at'am, alishikamana na ibada kwa sababu ya kulisha watu chakula. Mtu mwenye tabia ya kulisha watu chakula, hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu, anakuwa Khalilur Rahman, kipenzi wa hali ya juu, ana ikramu, ana ihsan, ana fadhila, analisha watu chakula. Lakini pia Mwenyezi Mungu akampa sharafa, akawa babu wa mitume wengi kwa sababu amefanya sana kazi za dini. Nabii Allah Ibrahim amepambana na makufari wakubwa kina Namrud bin Kanaan, Alikuwa akihubiria watu dini, watu wamtambue Mwenyezi Mungu, mpaka akawa anaidhuru nafsi yake, mpaka siku miongoni mwa siku akavunja masanamu ambayo watu humshirikisha Mwenyezi Mungu kwa masanamu yale, wakidai haya masanamu ndio yanatusogeza kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Akawaambia, jamani, hii si miungu. Angalia, siku moja Nabii Allah Ibrahim alimfuata baba yake anaitwa Mzee Azar. Huyu Mzee Azar alikuwa ndio kiongozi wa masanamu. Ya abati, akaambia, ewe babangu kipenzi, lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wala yughni anka shay'a. Akaenda kumwambia mzee wake, na mzee huyu alikuwa ni mzee msimamizi wa ibada ya masanamu. Anaanza kufanya harakati ya dini, lakini harakati ya dini yenyewe inatakiwa uwe na hekima na busara, usiwatukane watu ili watu wavutike na biashara. Unajua, ukiwaita watu katika biashara, basi ukiwaita watu katika dini waite kwa lugha ya biashara. Huwezi kumuuzia mtu kanzu zako kwa fujo, we utanunua ununui? Lazima umbembeleze, kanzu hizi nzuri, angalia vile ambavyo Kiomani, hizi kanzu za Kisaudia, hizi za Imareti, kaa basi kidogo hapa, unampa na maji. Mteja ni mfalme. Na huku ndo kuifanya kazi ya dawa kwa ufanisi. Na haya si maneno yangu, Mtume alikuwa akifanya hivyo kwa sababu amri nyingi ndani ya Qur'ani zinasema hivi. Hata ukienda kwa mtu mbaya, Mwenyezi Mungu anakuambia biashara yangu usiende ukamfanya akaichukia biashara yangu, utakuwa umekosea na nusra sikupi. Na wengi tunalingania, lakini hatuna hekima na adabu, ndio maana nusra hatupati. Unamkuta mtu ukimtizama sura yake kachakaa kwa ajili ya dini, lakini hakuna maskini kama huyu. Hajafanya hii kazi ndio kusudio la maisha yake, na amefanya hii kazi waelewe wasiwaelewe, shauri yao. Na watu ambao walikuwa wakienda kinyume tu na hii kazi adhimu, Mwenyezi Mungu alikuwa akiwatia mikwaju kidogo hata wawe mitume. Mtizame Sayyidina Yunus, wadhannunu idh dhahaba mughadhiban fadhanna an lan naqdir alayhi. Angalia Yunus, tulimpeleka kumezwa na samaki kwa sababu alivyotaka kuteleza kidogo tu katika kazi hii tukufu. Ud'u ila sabili rabbika, Mtume anaambiwa kwa niaba yetu, kana amrun linabiyin huwa amrun li ummati, waite watu katika njia ya Mwenyezi Mungu bil hikmati wal mau'izati alhasana. Uwe na busara alafu uwe na mawaidha mazuri, usiwe na mawaidha makali tu ya takfira nyingi, kebehi nyingi. Dawa haziendi hivi. Tunategemea ukifanya kazi ya dawa, manake ile ghubar, vumbi tu la dhawiratul janna, mtu anaopata vumbi katika njia ya Mwenyezi Mungu, hizi ni perfume za kesho peponi hizi. Jasho, vumbi ilokugusa wewe ni haramu kukutana na moto wa jahannam siku ya Kiyama, kwa sababu unafanya fikra za dini. Sasa akhera unaandaliwa mambo makubwa, ndo ushindwe kutatuliwa shida zako. Huifanyi kwa ufanisi ikapendeza machoni mwa watu, au unafanya juhudi kwengine, kwako kunaoza. Yani maana yake nje ukiwa msikitini watu wanakuona mzuri, lakini tabia zako mbaya hata mke wako hakufurahii. Kwa hiyo mke wako ndo mtu wa mwanzo kupinga mambo ya dini, kwa sababu dini yako ye haimsaidii. Bado anaishi na mtu kibaka mzoefu, katili mzoefu, haoni faida ya wewe kuitwa ustadhi. Mpaka wengine wanasema wewe unasimama mimbari utalaaniwa wewe, tengeneza kwanza kwako, hatuna furaha na wewe, fujo nyumbani, huna amani na sisi. Sasa dini unaowahubiria watu, ya reti wangekuwa wanakuja. Naenda kutoa khutba. Alipokuwa anatoa khutba huko msikitini huko, ndugu yake mmoja asema, nani anatoa khutba? Ambia fulani huyo. Ambia wajinga wajinga wenzie ndo wanamsikiliza. Yaani msikiti mzima wajinga wajinga wenzie. Ambia unatukana Waislamu? Ambia hasa mpumbavu kama huyo wa kusikilizwa huyo. Ya reti wangemjua wasingekaa hata hapo msikitini wakamsikiliza. Utapataje nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Waite watu katika njia ya Mwenyezi Mungu bil hikma, uwe na busara.
Hakikisha haya maneno nitakayoyasema yana busara ndani yake. Nikiyatoa haya maneno yana lugha za wazee, yanaendana na lugha za watoto, yanawahifadhi wanawake, Waislamu hayawaumizi bila ya haki. Halafu vile vile maneno mazuri, sauti nzuri humtoa hata nyoka pangoni. Angalia Nabii Allah Musa, Mwenyezi Mungu anamwambia aende kumlingania Firauni. Kuna mbaya kama yeye? Idhhaba ila Firaun. Sasa wewe nenda na ndugu yako Harun mpaka kwa Firaun. Tukifika huko, Mwenyezi Mungu anasema faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Mkifika kwa huyo Firauni na ufirauni wake wote, faqula lahu qawlan layyinan, msisahau kuheshimu cheo chake, ni presidenti wa nchi, ndo Mungu keshampa, hata awe kafiri ndo kampa yeye mamlaka alokuwa naye Firauni. Musa we bado huna, anaongoza nchi. Kwa hiyo kampe maneno sasa kama utaka kuchukua nchi wewe usimpande kichwani, kisha kulea huyu. Kaula layina, mpe maneno ya mazuri. Huyu ni Firauni. Leo unamshambulia teja, teja anamfikia Firauni akhu. Leo unawatukana matusi mazito mazito wasokuwa wa dini hii, wanamfikia Firauni hawa. Mkristo gani hapa, mpagani gani anamfikia Firauni? Yupo? Ndio mmoja anasema wala siogopei aada alislam, maadui wa Uislamu, kwamba watautokomeza Uislamu, hata siwaogopei, bali ninaogopea duatul muslimina, walinganizi wa Kiislamu, kwa maneno yao watawatoa watu katika dini, wana maneno mabaya sana. Kwa hiyo kamwambieni maneno mazuri, huenda akakumbuka kwamba yeye ni binadamu na akaogopa akarudi kwangu, namtamani mimi aingie paradise. Pamoja na alivyokuwa si vyote, ambia pamoja na yote hayo natamani awe muumini wa haki. Na wewe ukimlingania mtu sema pengine insha Allah baadaye ndo atakayekuja kutangaza sunna huyu, baadaye ndo atakuja kusimama msikitini huyu. Angalia huruma za Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema Allahumma hida amrain, Mwenyezi Mungu waingize katika Uislamu Umar wawili, Amr bin Hisham Abu Jahal au Umar bin al-Khattabi. Mmoja asema usiombe dua hizo bwana, huyo Umar hawezi kusilimu, labda punda wa babake wakisilimu, labda naye atasema ashhadu an la ilaha illa Allah. Mtume anazidi kuomba, watu wamemkatia tamaa, Mwenyezi Mungu kamuingiza mpaka utume ungeendelea, basi ilikuwa yeye Umar. Alikebehiwa, alibezwa, hakubezwa. Sasa anayetaka nusra ya Mwenyezi Mungu, hii kazi ya dini aifanye kama biashara na ajitahidi asimkose mtu hata mmoja. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwabembeleza sana watu, mpaka anawalilia, anawasononokea, mpaka Mwenyezi Mungu anasema angalia usije ukaitokomeza nafsi yako, angalia wewe, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha, huwezi kumuongoza unayemtaka. Basi Nabii Allah Ibrahim anaenda kwa baba yake Azar, summi Azar kana yuaziru qauma, mzee kitengo cha masanamu, anamuita ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsir wa la yughni 'anka shay'a. Hamuiti baba tu, anaita babangu kipenzi. Huyo kipenzi kafiri huyo. Sijui mimi na wewe baba yetu asiokuwa Muislamu ungemuhitaji dingi kizee. Ewe baba kipenzi, kwa nini unaabudia kisichosikia na hata hakioni Bila shaka hakitokufaa chochote mzee wangu. Unalionaje hivi? Ya abati inni qad jaani min alilmi ma lam ya'tik fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Sisi isipokuwa babangu, qad jaani min alilmi, mimi nimepata elimu kwa rehma ya Mwenyezi Mungu. Sasa kama mimi nimepata elimu, na hii si aibu, si kwamba kwa sababu wewe ni baba mimi siwezi kupata ujuzi ambao wewe hauna. Qad jaani min alilmi, nimepata knowledge, mwangaza fulani te. Sio kwamba nikikusomesha mimi mwanao eti elimu hii itaondosha ubabako, wewe bado utabakia baba vile vile. Maana kuna watu anasema mimi mwanamke atanifundisha nini? Hata kama anajua hawezi kunifundisha. Haiwezekani mtu akawa na maarifa watu wengine wakanufaika naye nje huko bila ya sisi. Sisi ndo wake. Na wewe mume ukimwona mke wako kuna kitu kakuzidi, wallahi sogea usome. Hauwezi kuondoka ule bado ni baba wa familia. Soma kwa mke wako, hakuna aibu. Mke wangu mimi sijui kizungu, nyoshe, taka kusoma kutoka kwako. Una mtoto wako kapata elimu ya Qur'ani, mwambie mwanangu nisomeshe na mimi. Mimi hapa nishai kumsomesha mama yangu na bado naendelea kumsomesha, ni mama yangu. Ndio mimi najua yeye hajui, wala si tu siri. Jana katika muhadhara niloutoa pale, mtu mmoja alinifuata katika mada niliyoielezea ya mambo ya masturati, chozi la mwanamke. Inaonekana mada ile ilimgusa sana, lakini ni mkubwa kwangu, mtu mzima mzee. Akanambia, alo ustadhi, leo umenigusa. Si kwamba kuoa zamani ndio kujua kila kitu, mimi ndo najua leo na katimisha jukuu. Mimi tokea naoa mpaka nazaa, we najua leo umenijuvisha mambo sina. Ndio inavyotakiwa. Anasema aqbil haqq wa injaahu min as-saghir, kubaliana na jambo la ukweli hata kama akaja nalo mtoto mchanga, miidam ni haki, ikubali. Na kataa jambo la batili hata aje nalo mzee wa miaka 100, usilishike. Kwa hiyo kuhudhurisha maudhui mema ili watu wakapata mwongozo ni jambo la haki. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akaambiwa, ma huwa alqibr, mal qibri, ni nini kiburi? Ukisikia mtu ana kiburi, ma huwa nini kiburi? Akasema batula alhaq wa ghamtu nnas, ni kukataa jambo la haki, yani lile jambo la usawa, kwa sababu alolileta hajaijai vizuri mikononi mwako, hakuendei endei nasabu yake, kipato chake. Ambia wewe unaweza kusema na mimi wewe unaweza ukasema na watu kama sisi? We nani hasa? Ujue kiburi kimeshaota mizizi, na hichi ndio kilichosababisha Ibilisi akalaaniwa. Kiburi ni kitu kibaya sana, kudharau watu, na kuna wengi wameshindwa kufuata haki kwa sababu ya kiburi. Kuna mzee mmoja anamfahamu, zamani tulikuwa vijijini kwetu, kuna msikiti wetu una ugomvi kila siku. Yeye haji kuswali, alikuwa anasimama nje ya mimbar anasubiri fujo zikishatokea, anaingia ndani na kirungu chake apige watu. Siku moja tukamuuliza, mbona huingii kuswali na sisi? Asema hakuna imamu aliofikia kunisalisha bado mimi. Wewe unasalisha na nini? Labda jini ndio atakusalisha. Hawajafikia bado kunisalisha. Ah. Haya bwana, hakuswali maisha maskini mpaka kaenda kaburini. Hakuna imamu anaweza kumsalisha. Kwa hiyo nakuja tu kuamulia, msinione kama mimi sipendi kusoma. Nani anaweza kunswalisha mtu kama mimi? Basi hivyo hivyo watu kuozesha mabinti zao, unakuja kuposa kwetu wewe. Mtu mmoja alimwambia mwenzie maneno mabaya, Kwa sababu yeye alikuwa mweusi, akaenda kuposa kwa mwenzie ni mweupe, akamwambia tena Tanzania hii, we subiri mbwa mweusi akizaliwa utakuja kuposa. Watu kujifakharisha na karati zao, makabila yao, taifa wao. Leo tunajifakharisha mpaka na imani tulizokuwa nazo. Wala taqumu saa, hakitosimama kiama hata yatabaha nasu fil masajid. Mtume asema mpaka watu waanze kujigamba msikitini. Hata msikitini kuna nyodo zake. Naam, fahari, kudharau watu, kukataa haki. Kwa hiyo usikatae haki. Anamwambia fattabi'ni, nifuate mzee wangu, ahdika siratan sawiya, nitakuongoza njia ya sawa kabisa. Ya abati, ewe mzee, la taabudi shaitan, usimwabudu shaitani, inna shaitan kana lirrahmani asiya. Shetani kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma aliasi huyu. Ya abati inni akhafu an yamassaka adhabu min arrahman, mimi naogopa isije kukamata adhabu ya Mwenyezi Mungu, fatakuna lishaitani waliya, au shetani aka. Lakini mzee baadaye hakumuelewa Ibrahimu, alimpinga, na mwisho mji ulimwamulia Nabii Allah Ibrahim achomwe katika moto. Basi kwa kweli moto ambao ulikokwa ayaman, masiku, mpaka watu, angalia kufuru hii, watu walisikitika, kina mama wale ambao walikuwa wagonjwa, maraki kuni zilikusanywa siku nyingi za kumchoma Ibrahim. Basi wale wagonjwa walilia wakaomba, jamani, hiyo adhabu iakhirishwe, mimi naumwa, sikupata kutoa mchango kumuunguza kiumbe mbaya kama huyo aliokuja kuvunja masanamu. Yani kila mmoja atasadaka kupeleka mzigo aangamizwe. Sasa moto ulivyowashwa mkubwa, ikawa ule moto una joto, hata kumsogeza pale ni hatari. Tutamtupaje? Kuna mtu mmoja anaitwa Haizan, awwal man sanaa almanjaniq. Mtu mmoja anaitwa Haizan ni mtu wa kwanza kutengeza chombo kinaitwa manjaniq. Hafidh Ibn Kathiri anakisimulia manjaniq ni chombo ambacho likiingizwa jiwe ndani yake, likizungushwa hutupwa mbali, jiwe zito. Sasa yeye alitengeneza taaluma hiyo kwamba badala ya jiwe safari yawekwe Nabii Allah Ibrahim, atupwe apate kuangamia, atatua katikati ya moto. Rai yake ikafanywa kazi, akatengeza chombo. Baba yetu Ibrahimu akatumbukizwa kwa sababu ya watu kuwalingania katika haki. Na ndio maana harakati za dini zinahitaji subira. Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bil haqqi, wakashikamana na mambo ya haki kuitangaza dini, watawasau bisabri, wakishatangaza dini washikamane na subira, kwa sababu udhia utapatikana lazima. Kuna watu wengine ni fungu la kukosa, unampelekea maneno mazuri anakutukana. Kwani mara ngapi ushapeleka masufuria yako we machinga unauza mkononi kwa majumba ya watu, lakini ukipita pahala mwanamke anakuzushia, kaja kanitongoza huyu kaka, kumbe wewe unauza biashara zako tu. Sasa watu mambo haya ya dini kwa sababu yana kivuli cha Ibilisi, unampelekea maneno mazuri, yeye huona mara nyingine ni mabaya, basi lazima yatakuja udhia. Sasa pia ukipata adha fi sabilillahi, yale maudhi ujue ni extra, ni overtime, yananyongeza pia, usirudishe kwa ubaya. Yani wewe utatuhumiwa, hasa ukiwa unafanya hizi huduma za kiroho hizi,